Bila shaka unaendelea kuwa na wakati mzuri. Ni kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuambia mshike mshike uendelee. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe na kubwa tunaangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kocha wa Dodoma Jiji Mbwana Makata amesema kupoteza umakini kwa wachezaji wake dakika za mwishoni imekuwa sababu ya wao kuambulia sare ya kufungana mabao 2-2 kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Joyce Mwakalinga na taarifa zaidi.
Vita baina ya matajiri wawili, mmoja wa Zabibu na wengine kutoka Chamazi, iliyopigwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma imeshindwa kupata mbabe kutokana na mchezo wao kumalizika kwa sare.
Nado ameitanguliza juu kwa haya Prince Mpumelelo Dube kwenye nafasi, Dube, Dube! Piga mpira juu kundani, nafasi Saif Karihe! What a goal, Saif Karihe!
Azam FC ndio walikuwa wa kwanza kufunga mapema kipindi cha kwanza kwa goli la Prince Dube, lakini kipindi cha pili Dodoma Jiji wakasawazisha kupitia Seif Rashid Karie kabla ya Anwar Jobeli kuandika goli la pili.
George Wawa jaza kwa second one, goli la pili kwa Dodoma Jiji.
Wakati matajiri wa Zabibu wakidhani watapata ushindi mbele ya Azam baada ya kupoteza mchezo uliopita kwa Namungo, matajiri wa Chamazi wakasawazisha jioni kwa goli la Obrey Chirwa.
Ili aidha ni mabadiliko ya kiufundi ama muda utembee tembee, tuondoke zetu na alama zetu. Gray Morris Ambrose anaupambanisha kwenye box huko, wana level scoreboard. Obrey Shola Chirwa.
Baada ya mchezo huo, kocha wa Dodoma Jiji Makata amesema walishakamata mchezo, lakini kukosa umakini mwishoni ndio kumewapa matokeo ya sare.
Tumeweza kutanguliwa goli la okay, game ndio ilivyo, inatakiwa uwe makini na 90 minutes muda wote wa mchezo mpaka pale refa anapomaliza game. Sasa sisi wachezaji wetu walisharizika, wameshaona wamewin kabla hatujawin. Kwa hiyo kikubwa zaidi nisipongeze timu mbili, mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa ya ushindani.
Naye kocha msaidizi wa Azam FC Bahati Vivie amekiri wamefungwa magoli mepesi kutokana na wachezaji wake kuzembea.
Tumeanza mechi vizuri, tukapata matukio kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Dodoma walibadilika, wakajaribu kuja juu, sisi tukawa kama tumezembea kidogo, ila tukaruhusu mabao mawili mepesi sana. Ukitizama mipira ya kutengwa inakuja moja kwa moja, tunakuwa tumeruhusu kama ni mepesi sana.
Hivi ndivyo dakika 90 za mchezo kati ya Dodoma Jiji na Azam FC zinavyomalizika, na kumalizika kwa mchezo huu ndio mwanzo wa maandalizi wa michezo mingine. Na ikumbukwe Dodoma Jiji wakati huu wanajiandaa kwenda kuwakabili Simba, huku Azam FC wakijiandaa kwa ajili ya kuwakabili Yanga Jumapili ijayo. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Mwingine wa ligi kuu soka Tanzania Bara umechezwa leo kunako uwanja wa Highland Estate. Wenyeji Ihefu wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mafande wa magereza Tanzania Prisons. Ihefu wamepambana na wanapambana kujinusuru na panga la kushuka daraja msimu huu kutokana na nafasi waliopo kwenye msimamo wa ligi, ambapo katika mchezo wa leo waliingia kwa kasi iliyowapa mafanikio kupata bao la mapema lililodumu hadi mchezo huo unamalizika. Ushindi wa Ihefu unawasogeza nafasi moja juu kwenye msimamo wa ligi kutoka nafasi ya 17 hadi ya 16 wakiwa na jumla alama 27, wakati Tanzania Prisons wao wakisalia nafasi ya 9 na alama zao 34. Kikosi cha Yanga kinaendelea kujifua kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, mchezo ambao watacheza dhidi ya Azam FC katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Uongozi wa Yanga kupitia kwa ofisa habari wake Hassan Bumbuli wamesema watapata ushindi kwenye mechi hiyo dhidi ya Azam FC kwa kuwa wamedhamiria kuchukua ubingwa wa ligi msimu huu.
Maandalizi yameanza mara tu baada ya mchezo wetu dhidi ya Gwambina. Tunafahamu kwamba Azam ni timu ngumu, ni timu kubwa, wana wachezaji wazuri, na wao huwa ikiwa mechi kama hivi ya Yanga na wao wanajiandaa vizuri sana kuliko wanavyojiandaa na mechi zingine. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri sana ambao utatoa burudani kwa mashabiki, lakini sisi kama Young Africans, kama ilivyo kawaida yetu, tunajiandaa kwa ajili ya kupata ushindi dhidi ya hawa ndugu zetu wa Azam.
Tukiamini kwamba ushindi kutoka kwao utatusaidia kwanza kuwaweka huko kwenye nafasi ambayo wanastahili huko nyuma, lakini pia utatusaidia sisi kusogea kule mbele ambako tunakuhitaji, especially kwenye ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu Azam ana pointi zetu 3 na wale wengine wana pointi zetu 3, kwa tuna pointi 6 muhimu dhidi ya hawa ambao tunafukuzana nao hapo juu.
Bumbuli ameongeza kwamba kocha wao mpya na Nasreddine Nabi hatakuwepo kwenye benchi siku hiyo ya Jumapili kwa kuwa taratibu za vibali bado hazijakamilika.
Kocha mpya hataweza kukaa kwenye benchi siku ya Jumapili kwa sababu logistics zingine hazijakamilika, kwa maana kwamba bado hatujapata vibali. Unajua tumesaini mkataba siku ya Jumanne na sasa hivi vitu vyote unaviomba online alafu unafuatilia Dodoma. Kwa hiyo ndani ya siku moja hii ya Alhamis na Ijumaa, kwa sababu mtu wetu ameondoka leo Alhamis kwenda Dodoma, huwezi ukategemea kwamba Ijumaa akifika kule atakuwa amekamilisha kila kitu na kocha aweze kukaa kwenye benchi siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunaweza tukamkosa kwenye benchi siku ya Jumapili, lakini kuanzia mechi zijazo mambo yakiwa yamekaa vizuri tutakuwa naye.
Wacha bado tuendelee kujikita katika mechi hiyo ya Jumapili kati ya Yanga na Azam FC. Na kwa mashabiki wa Yanga kwa upande wao wamesema mchezo huo utakuwa mgumu kutokana na ubora wa timu hizo mbili, lakini nafasi ya ushindi wameipa Yanga kutokana na rekodi za michezo iliyopita mara zote wakiwa wanakutana na Azam FC.
Ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwa sababu ukitazama Azam sasa hivi kidogo wameanza kuimprove, walikuwa wanapoteza poteza hapa nyuma, lakini kadri ligi inavyozidi kwenda mwishoni na wao wanajaribu kuzinduka na kupambania hizi nafasi kubwa za juu. Lakini ukiangalia tu records, tumecheza mechi 24 sisi na Azam, lakini Yanga ndio inaongoza kwa kumfunga Azam. Wachezaji wengi waliokuwepo Azam wanatamani kucheza Yanga kwa sababu wanajua Yanga ni brandi kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa kuanzia kocha mpaka wachezaji wake wote wanaamini kabisa tunaenda kucheza na klabu kubwa. Kwa hiyo ukubwa wetu sisi ndio utapelekea tunaenda kushinda kwenye hii mechi. Ukizingatia sasa hivi tumezinduka, tumerudi tena kwenye mbio zetu za ubingwa. Hapa katikati tulitaka kidogo kuyumba, lakini sasa tumerudi tena. Wenyewe wanasema hata meli ikipata dhoruba usije ukaruka. Maana unaweza ukaruka wewe ndio ukaenda na maji. Kwa hiyo sisi tumepata dhoruba kidogo, imetupa strong, imetupa uvumilivu. Sasa hivi tunarudi sasa kwenye mzigo. Na Azam kwa bahati mbaya anakutana na Yanga ambayo imefocus tarehe 8 kwenye dabi. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa hakuna mechi yoyote ambayo tunatakiwa tupoteze mpaka tunapokutana na Simba. Kwa hiyo hii inakuwa kama ni send off kwetu, alafu harusi tarehe 8.
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu kwanza timu ya Yanga tayari ina hamasa na Azamu wana hamasa na Azamu wanatafuta nafasi ya pili. Yanga ndio inaongoza ligi. Kwa maana hiyo naamini kabisa mchezo utakuwa ni wa ushindani, lakini pia utakuwa ni mchezo ambao kila mtu anatafuta position. Yanga anataka asitoke, Azamu anatafuta nafasi ya pili. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri.
Mchezo ule utakuwa ni mzuri kwa sababu watu wanataka sasa kuingiza ufundi baada ya kupata kocha ambaye ameingia. Na kuna jambo moja pia wanalizungumza sana baadhi ya Watanzania ambao wana mlengo mwingine kuzungumzia kwamba oh, Yanga imebebwa. Yanga haibebwi, zile ni kanuni. Na kama tunazungumza kashfa za hivyo, basi hawa Simba ni msukule wetu, na msukule akifanya kazi sana, mwenye shamba anakula au mwenye msukule wake anapata. Kwa hiyo Simba hawa ni msukule, wanacheza mbadala wa Yanga.
Kwa upande wa mashabiki wa Azam FC wenyewe wamesema mchezo huo ni wa kulipa kisasi kwa kuwa mchezo wa kwanza walipoteza, lakini safari hii hawatakubali tena jambo la namna hiyo litokee.
Yanga watakufa tu. Sisi tunaitaka nafasi ya pili kwa hali na mali, hadi ya kwanza yenyewe tunaihitaji. Sema kinachowezekana ndio hicho. Hawapati sare, sisi tunawapiga nyingi tu, tunawapiga nyingi. Prince Dube amemuona, amepoteza mechi moja hajacheza, lakini mechi ya leo umeona mapema tu amewachungulia Dodoma Jiji, wamebaki wanashika viuno, hawaamini macho yao. Kwa hiyo hao Yanga wajipange sana. Huyo Tuisila Kisinda sijui nani, wote hawatembei siku hiyo. Sisi tunapambana kazi kazi tu.
Matarajio yangu katika mchezo wa Yanga na Azam, tunawafunga. Yaani tunawafunga kiukweli yani. Yaani sisi tunataka pointi 3. Madhali tunataka tufunge pointi 3 mfululizo.
Kinachofuatia ni kuwapiga tu Yanga kwa sababu wana kazi mbili, kujifunza kinani Kiarabu, kujifunza Kiingereza. Refa kocha wao hajui Kiarabu, anajua Kiarabu, Kiingereza hawezi. Kwa hiyo kazi ni yani kazi ngumu sana. Kwa hiyo ninachosema Yanga wajiandae.
Sasa wao kisira wao tumuone kule nyuma kuna Sure Boy, yani katikati pale kuna Sure Boy, kuna hatusemi kuna Morris, hatusemi masuala hayo.
Mkoani Iringa, mashabiki wa Yanga wametamba kuendelea kuifunga Azam FC msimu huu kutokana na ubora wa kikosi pamoja na wachezaji walionao kikosini.
Jumapili ya sisi na Azam, ushindi ni uko pale pale kwa sababu kuna muunganiko sasa hivi mzuri, ukiashiria makosa yaliyotokea juzi yale kwa Ntibazokiza na baadhi ya wachezaji pamoja na kocha, lakini sasa hivi wamekaa, uongozi uko sawa kabisa.
Azam lazima aumie, hatuwezi kumwacha. Mwambusi saizi amekuja kitofauti. Nafikiri hata watu wanamuona, watu wamemuona mechi tatu hizi, mechi ya kwanza ametoa slow, mechi mbili hizi hapa kashinda. Na hiyo Azam ajiandae tu kichapo. Lazima tuchukue pointi tatu, hatuwezi kuziacha hizo kwa sababu tuna njaa na pointi tatu sasa. Kila timu sasa tunakutana nao sasa lazima tuchukue pointi tatu. Hata huyo mnyama mwenyewe tunakutana naye tarehe ngapi hiyo, lazima tuachie pointi tatu.
Habari ya kusema kwamba Yanga iko vizuri sana. Na bahati nzuri tumepata kocha mpya na mipango itaenda mizuri na lazima tushinde. Huo ndio ukweli wa mechi.
Kwa Yanga atatulia mwenyewe. Yanga tuko bora sana sasa hizi. Kutoka ujio wa Mwambusi tunaona kabisa kama kabadilisha kikosi. Kuna faza mtoto mdogo pale Carlinhos. Carlinhos anajua sana kuichezesha timu. Kwa hiyo Azam sisi tunawakaribisha tuwaje kwenye show za kiume, tunajua kwamba wao ni wavulana. Kwa hiyo lazima wakae tu mko.
Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, nitarejea hapa. Karibu kwa mara nyingine tena. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Mashabiki wa Simba tawi la Igogo huko Mwanza, licha ya kuiomba TFF kupeleka mchezo wake na Gwambina kunako uwanja wa CCM Kirumba, lakini bado wana imani timu yao itafanya vyema kwenye mchezo huo hata kama utapigwa huko Misungwi kwenye uwanja wa Gwambina. Innocent Alois na undani wa taarifa.
Baada ya kutoa jumla ya alama 6 kwenye michezo miwili ya kanda ya Ziwa,
Natoa pongezi sana kwa klabu yangu ya Simba Sports Club.
kisanga kilicho mbeleni ni mchezo dhidi ya Gwambina Jumamosi hii.
Yaani Yanga tunawaambia mkae mkao wa kula kwa sababu tumeshaingia kwenye nafasi yetu. Hata wangefanya nini wakiruka wakiteremka, sisi tunahakikisha kwamba Simba tunachukua nafasi yetu siku ya mchezo wetu na Gwambina.
Mechi zote za kanda ya Ziwa lazima tushinde. Nasema hivyo kwa sababu timu yangu naiamini.
Mnavyoona hivi vitu watu tunakaa tunapendeza, tunakula vinono, mabiriani, mapilau, masambusa yote yako Msimbazi. Wala sina wasiwasi na Simba kuhusu hiyo mechi ya Gwambina.
Ni baadhi tu ya mashabiki wa Simba hapa Igogo wanaitazama Gwambina kama bwana mdogo tu anayelazimisha kuvaa koti la babu.
Kweli Gwambina ni timu nzuri, wanacheza vizuri, lakini hawana uwezo wa kushindana na Simba kwa sababu level ya Simba ni kubwa mno.
Ubora wa kikosi cha Simba hauwafanyi wana Simba pekee kujigamba, hata majirani japo kwa kijicho pembe.
Napenda tu burudani yake, sio kwamba eti mimi nashabikia Simba, burudani yake.
Kwa mimi niko nyumbani kwake, ataweza kujitumia zaidi ili apate matokeo na yeye.
Licha ya ushawishi wa kutaka mashabiki waungane kuhusu uwanja wa mchezo ni Gwambina au CCM Kirumba,
Sina shaka na kuchagua uwanja Mareti, uwanja wa Gwambina, uwanja wa CCM Kirumba wala wapi.
Ningeomba mchezo wetu wa Gwambina uchezeshewe CCM Kirumba, sio uwanja wa Gwambina, kwa sababu ule uwanja ni mdogo sana.
kikosi cha Simba tayari kimewasili jijini Mwanza kikitokea mkoani Kagera tayari kwa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Gwambina. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kikosi cha Biashara United Mara na chenyewe kimewasili Musoma na moja kwa moja kimeingia kambini kuanza maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar utakaopigwa kesho kutwa kunako uwanja wa kumbukumbu ya Karume huko Musoma. Kocha msaidizi wa timu hiyo Marwa Chamberi anasema mchezo wao na Kagera hautokuwa rahisi kwa kuwa unakutana na timu ngumu ambayo inatafuta alama ili iweze kusogea juu kunako msimamo wa ligi.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na safari ndefu, tukaenda Dar, tumerudi vizuri, tumefika alfajiri saa 11. Tumepumzika, tumeingia tena mazoezi kufanya recovery kidogo ili kuandaa mwili kaa vizuri kwa minajili ya mechi ya tarehe 26 ambayo tulikuwa nyumbani tunacheza na Kagera Sugar. Ni mechi ya upinzani, ni kama dabi sababu sasa anacheza na bosi aliyekuwa bosi wangu hivi majuzi tu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza yeye kama kocha anajua timu kwa ujumla, anajua wachezaji mmoja mmoja uwezo wao. Kwa hiyo ameenda tena kwenye timu nyingine ya pili. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya upinzani na itakuwa mechi ngumu sana, lakini tuna imani tuko nyumbani, tutatumia uwanja wetu wa nyumbani vizuri na kuweza kupata pointi.
Michuano ya ligi ya mabingwa wa mikoa inaendelea kutimua vumbi kunako uwanja wa Ilulu mjini Lindi, na tayari timu nne zimefuzu hatua ya nusu fainali baada ya wenyeji Lindi United kuondolewa kwenye hatua ya makundi. Muhammad Nyaulingo na taarifa ya kina.
Timu nne ndizo ambazo zimetinga hatua hii ya nusu fainali na ni dabi mbili. Kuna dabi ya kutoka jiji la Dar es Salaam ambapo Temeke Squad wao watakuwa dimbani dhidi ya Baga Friends kutoka pale Pwani, lakini kuna dabi nyingine ya kanda ya Ziwa ambapo Copco Veteran kutoka jiji la Mwanza watakuwa wanaalika Nyai Shows kutoka kule mkoani Kagera. Kuelekea mtanange huo, tumezungumza na makocha wa timu zote ambazo zimetinga hatua hii ya nusu fainali.
Na kwa sababu ni mchezo wa knockout, na maana pia kuna nafasi ya mikwaju ya penalti ambayo inaweza kutoa nafasi. Kwa hiyo tutajaribu kuwazuia na kucheza counter attack.
Sina majeruhi ya aina yoyote, tuko vizuri. Naomba tu siku ifike tuweze kucheza mchezo.
Ni timu kuitoa katika hatua ya ligi daraja tatu mkoa na kuipeleka katika ligi daraja la pili taifa. Hilo ndio lengo.
Bado na pasenti 80 ya kuingia fainali, sababu wachezaji wanatii kile ninachowaambia, wananisikiza, afu tunasoma mchezo wa wengine na tunajifunza nini wenzetu wanacheza ili tupate kupindua mchezo.
Lakini pia meneja wa mashindano Baraka Kizugutu kutoka TFF yeye ameweza kuzungumzia utaratibu wa timu ambazo zitapanda kwenda ligi daraja la pili.
Kanuni zinaelekeza timu mbili, lakini kwa mahitaji ya ligi yenyewe ya daraja la pili inahitaji kuwa na timu 16. Kwa hiyo italazimika kupandisha timu ya tatu ili kupata idadi ya timu 16 ambazo zitaweza kucheza ligi daraja la pili kwa msimu ujao. Kwa hiyo mshindi wa tatu pia katika fainali hizi atapata nafasi au atakata tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa, ligi daraja la pili kwa msimu ujao wa 2021 2022.
Fainali zenyewe ni siku ya Jumapili ya tarehe 25, hivyo atafahamika nani na nani ambaye amekwisha panda ligi daraja la pili. Inaitwa Muhammad Nyolingo, Azam Sports, Lindi.
Baraza la Michezo la Taifa limefanya uhakiki wa vyama na vilabu vya michezo zaidi ya 30 jijini Arusha kwa lengo la kutazama kwa karibu shughuli za maendeleo na uhai wa vyama hivyo. Katika uhakiki huo, baraza limeonyesha kutoridhishwa na uelewa mdogo baadhi ya vyama na vilabu vya michezo katika kutambua fursa zinazotokana na usajili wao. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anakuja na maelezo.
Afisa maendeleo ya michezo kutoka BMT Milinde Mahona akiwa jijini Arusha ametumia fursa hiyo kuvikumbusha vyama na vilabu vilivyosajiliwa.
Tumekutana nao kama wadau, tunajua changamoto zao, tunajua vitu gani wanafanya, lakini pia sasa Baraza la Michezo la Taifa naamini litakuja sasa na mkakati wa baadhi ya changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wake kuweza kuzitatua kadri inavyohitaji.
Tumepata wigo mpana wa kuelewa, kwa sababu si watu wote walikuwa wanafahamu umuhimu wa kujisajili Baraza la Michezo la Taifa, lakini leo elimu imetoka ya kutosha.
Ni kitu kilichokuja muda mwafaka, kwa sababu michezo yetu sisi ni ya mapigano, na michezo yetu sisi pia pamoja na kusema ni burudani, lakini pia ni ajira. Sasa kwa usajili ni kitu muhimu na kizuri kwa wachezaji hasa na viongozi.
Zoezi la uhakiki wa vyama na vilabu vya michezo linafanyika kwa siku mbili jijini Arusha, ambapo BMT inataraji kuhakiki pia maeneo yanayotumika kwa ajili ya mazoezi maarufu kama gym. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Mimi naitwa Fatma Abdullah Chikawe na kwa moyo mkunjufu ni kushukuru kwa kuungana nami hapa, nikutakie Ramadhani njema.